Maelekezo ya katibu wa TPBRC.
Tukio linalofuata ni kama ambavyo unaona Hassani Mwakinyo akiwa anapima afya kama ambavyo unaona pale ilivyokuwa kwa upande wake.
Ngapi hapo? Ana 70.5.
Kila kitu kuhakikisha kwamba kiko sawa.
Kawekwa twende kwenye mzani.
Champezi Hassani Mwakinyo akiwa anapima afya kuhakikisha kwamba kila kitu kwake kinakuwa kiko vizuri, akiwa ananena jambo na Dr.
Kawekwa twende kwenye mzani.
Adija, vipi na afya yangu iko vipi, akikuwa anachukua mambo ya kitaalamu ama ya kitabibu kama ambavyo wewe unavyoona pale.
Kwa mujibu wa maelezo anasema bauti ipo.
Champezi akiwa anaendelea kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Dr. Adija anamsikiliza ushauri moja mbili tatu, ushauri mawili, ushauri miwili mitatu, kuhakikisha kwamba afya yake inakuwa iko vizuri, kuhakikisha kwamba Hassani anaweka sawa
Bwana, tukutane kesho Bongo Plaza saa 1 kamili jioni. Niendelee kukufahamisha kwamba tiketi zinapatikana hapa ndani. Tiketi zote ziko hapo, unapata kwa shilingi 10,000 kawaida, 20,000 VIP na 50,000 VVIP.
afya yake kama ambavyo unaona.
Yes.
Champezi yuko sawa, akiwa ananena na Dr. Adija pale, wanazungumza maneno mawili matatu
Yo.
kuhakikisha kwamba jambo linakuwa liko sawa, linakuwa liko vizuri bin sawia. Tayari Champezi zoezi linaloendelea ila kupima afya kama unavyoona bout ipo, tumeisubiria kwa muda mrefu sasa. Sasa amerejea hapo Champezi baada ya muda mrefu kupoteza pambano lake la nchini Uingereza, imepelekea watu kumuona kama yupo kimya hivi, yuko vile, yuko hiki. Sasa rasmi Champezi amerejea ama anarejea kwenye ringi kuhakikisha kwamba anafanya makubwa ambayo amekuwa akifanya nyakati zote anapokuwa yupo kwenye ringi. Anapigana Indonga ambaye aliwahi kucheza naye pale pale Bongo Plaza na akashinda kwa KO raundi ya tatu, na leo tena anacheza naye. Nikukumbushe kwamba Hassani amebadilishiwa mpinzani, alitakiwa kupigana na Okwiri kutoka kule nchini Kenya, lakini mambo yamekuwa sio mambo. Amebadilishiwa mpinzani na sasa anapigana na Indonga kutokea kule nchini Namibia. Kama ambavyo unaona tupo na Lugano Israel, afisa habari wa kamishina ya ngumi za kulipwa hapa nchini. Tupige na historia tueleze namna ambavyo unaizungumziaje bauti ya Hassani na Indonga.
Of course ni bauti ambayo itakuwa ni ngumu kwa sababu washai kukutana hawa. Ndio tutakuwa nakumbuka Hassani alikuwa ameibuka na ushindi, alimpasua nadhani ilikuwa raundi kama ya tatu hivi akamdondosha. Lakini kwenye masumbwi anasema kupigana kupo ulingoni. Kwa hiyo mtu aweze ukachukua matokeo ambayo ilipita ukasema kwamba ndio atatokea kwenye raundi kwa maana kwenye pambano hili. So kwa mimi ninachokiona ni kwamba itakuwa pambano gumu sana.
Champezi anaondoka. Tukio linalofuata ni la Hassani Champezi akiwa anaondoka, kama unavyoona anaelekea kwenye usafiri wake kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa kwa sawa kwa ajili ya maandalizi ya pambano lake.